Mambo vipi?
Fresh, habari ya wewe mzee?
Da, fresh. Bwana, umevaa jezi ya Yanga, bila shaka wewe ni shabiki wa Young Africans.
Ya, mimi shabiki wa Da Young Africans. Kwa majina naitwa Jafari almaarufu Jeff Daddy. Napatikana Mwanga kwa Mchaga kati hapa Kigoma mjini.
Bwana, leo timu yako inaingia kucheza mchezo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya MC Alger ugenini, ambapo mchezo wa kwanza mlipoteza 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman mkiwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine je, timu yako una matumaini nayo kuelekea mchezo wa leo ama kuna namna gani vipi?
Kwanza nashukuru sana kwa kutambua hilo kwamba Yanga anacheza klabu bingwa Afrika. Klabu bingwa, yani ligi ya mabingwa Afrika, sio ligi ya washindwa. Ah no, ligi ya mabingwa Afrika. Sawa eh? Kwa hiyo mchezo wa kwanza kupoteza ni moja ya matokeo ya mpira tu. Sawa. Japokuwa tunaweza kusema tulikuwa na majeruhi kibao ambao kwenye first 11, alafu kocha ni kocha mpya, huwezi kumlaumu, ndio kukutana na kikosi hata wiki mbili hana. Kwa hiyo mechi ya leo tuna matumaini makubwa sana, tuna asilimia 89 ya kushinda. Kwa sababu daktari wa mpira Khalid Aucho fundi yuko katikati leo kapona. Boka Mayday Mayday atakuwepo mbavu wa kushoto. Si umeelewa? Haya. Mwingine ambaye alikuwa amekosekana Clement Mzize.
Clement Mzize.
Sawa. Au unaweza ukamwita Didier Drogba wa Bongo. Mtoto mdogo lakini mambo makubwa atakuwepo pale kati leo. Kwa hiyo yani leo ushindi ni asilimia 89. Sisi tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu, tunageuka. Tunakuja tupumzika, tunafuata TP Mazembe, tunachukua pointi tatu, tunakuwa na sita. Tunakuwa tuko juu pale. Sio umeelewa? Kwa sababu hata msimu wa mwaka jana kama nakumbuka mechi ya kwanza tuliharibu. Lakini sisi ndio tukawa pili, tuka qualify. Sawa eh? Kwa hiyo sisi haitutoi kwenye mchezo wetu kwenye kinyang'anyiro cha qualify. Sisi tuna imani na timu yetu na tuna imani tuta qualify.
Sasa MC Alger wana wachezaji ambao ni hatari kama Kipre Junior. Unamfahamu vizuri alivyokuwa Azam FC, alikuwa ana kama vile ana smart na Yanga. Yuko MC Alger leo unaenda kukutana naye. Pengine wewe kama shabiki wa Yanga hauna shauku ya kumuona ama kumuogopa muogopa fulani hivi kama anajua sana atatufunga?
Yaani Kipre Junior sasa na Tuisila Kisinda alochangamka au huyo wanamuita SGR wa Makolo. Yaani ni mtu ambaye anakimbia afu ana akili ya mpira mwishoni. Yaani anakimbia finishing zero. Kwa hiyo Kipre Junior atokee kwa Azam si aje kutusumbua, aje kutufunga. Ni machachari tulikuwa nayo lakini si beki zetu ni beki imara wenye akili. Hawatumii nguvu, wanatumia akili. Ndio maana pale unakuta kuna
BBD, Big Brain Defender.
Big Brain Defender Dickson Job. Kuna mtu mbali yuko pale. Yaani wacheki yani. Hana roho mbaya, hana roho nzuri. Sawa. Ibrahim Bacca Koplo yuko pale. Huku unamkuta jeshi ya Watola Kwasi. Kule unamkuta Mayday. Yule mtoto mdogo sana kwa watu. Hana kitu kikubwa cha kufanya katika tasnia ya mpira hapa Bongo.
Sasa pengine nini ambacho kinakupa jeuri wewe mpaka unasema hivi? Yanga yuko ugenini, lakini ukumbuke uwanja wa Julai 5 1962, uwanja ambao ni mgumu kwako. Mechi ya mwisho pale ulicheza dhidi ya CR Belouizdad ukapigwa goli 3. Leo unarejea tena pale pale. Kumbukumbu mbaya mchezo wa mwisho. Pengine nini ambacho kinakupa wewe jeuri na kiburi cha kuongea maneno yote haya?
Kwanza nataka utoe hofu kwanza ujue. Yanga alicheza fainali ya shirikisho, alichezea wapi?
Uwanja huo sawa.
Huo. Uliona kilichotokea?
Ndio.
Eh? Uliona? Ni asante refa tu kwa sababu sisi tutashambulia tunapiga mafata yake mpira tuoni. Sijui umeelewa? Na watu wakafa vile vile pale.
Lakini wale walikuwa ni USM Alger na kwenye michuano ya kombe shirikisho barani Afrika. Huko ni ligi ya mabingwa kama ulivyoniambia awali. Ligi ya mabingwa barani Afrika, MC Alger bingwa wa Algeria, pointi 65 ambazo ametimiza nazo kwenye ligi kuu ya Algeria. Amekuwa bingwa wa Algeria. Kwa sababu kwenye uwanja ambao ni mgumu, uwanja ambao kila timu unauogopa. Wewe nini ambacho kinakupa jeuri hasa?
Kwa sababu Yanga ana slogan moja. Sawa? Ugenini kama nyumbani, nyumbani kama ugenini. Si umeelewa? Alafu kiangalia pale ile timu kwanza ishafungiwa, mashabiki hawapo leo. Kwa hiyo ni kama tuko mazoezini tu pale. Tunamkanda mtu mazoezini tunarudi zetu. Si umeelewa? Hamna shabiki hata mmoja, ishafungiwa, hamna shabiki hata kwa uwanjani leo. Zaidi ya wao tu. Ujue mshabiki ni mchezaji wa 12. Shabiki mchezaji wa 12. Kwa sababu wenyewe tutakuwa tumeenea 11 11. Wala hamna shida. Mimi namkanda achukua pointi tatu nageuka.
Mimi nataka nijue sasa, yani kikosi ambacho wewe unatamania kocha Sead Ramovic aingie nacho kwa kabili MC Alger wakiwa nyumbani uwanja wa Julai 5 1962 pale.
Kwa sababu nambari moja Djigui Diarra anaumwa. Aliumia nyama za paja. Kule atakuwepo Coman. Atakuwepo golini, namba 2 yao. 3 Boka, 4 Ibrahim Bacca, 5 Jobu, 6 Daktari Khalid Aucho, 7 Max Mpia Nzengeli, namba 8 nitamweka fundi. Kisikia Pacome Zinedine wa Bongo. Ogopa sana midfield, unazaliwa gari na mchezaji kutoka Barcelona. Sawa eh? Wakati uko kwao anazaliwa gari kwa uwezo alikuwa nao. Ni hatari sana huyo jamaa. Atakuwa namba 8 pale. Sawa? 9 atasimama Clement Mzize. 10 atasimama Clatous Chota Chama. 11 tutamtupa hata Aziz Ki. Atoke pembeni tu kule. Sawa? Hicho ndio kikosi cha leo. Alafu sababu iliyopo nje sasa. Anatoka mtu anaingia mtu. Nje jua na mtu mmoja ambaye kwa man of the match, mechi iliyoisha hiyo. Duke Abuya. Mshikaji mmoja yani aongei, acheke nini, yuko serious na kazi yani. Anajua nini kilichomleta pale. Na Baleke na Dube. Sawa? Na Dube yuko pale. Hizo zote sababu hizo. Sijui umeelewa ndugu yangu. Kwani leo ushindi mapema tu sana. Yaani nakuhakikishia kama kiangalia mpira dakika 45 kipindi cha kwanza na goli zangu mbili natulia. Yaani naenda kuangalia mpira kipindi cha kwanza kile nimepiga nne na kunywa juisi yangu amu hapo. Juisi baridi. Sijui umeelewa mzee. Kwani sina shaka na mechi ya leo yani. Sina shaka kabisa yani. Wale watoto tu. Wewe uliona mechi ya wao na TP Mazembe? Au kubahatika kuiona?
Niliangalia.
Uliangalia? Basi hawana ufundi wote.
Kwa hiyo leo matumaini Yanga unaibuka na ushindi ukiwa ugenini.
Yaani leo mimi naenda kwa mtu wa pili katika kundi pale. Mechi ya leo inanisogeza
Kwa muda lakini kwa sababu kesho game nyingine inapigwa kesho, ujue TP Mazembe na Al Hilal.
Yaani kwanza yani kama anapiga kesho basi leo mimi nitakuwa wa kwanza. Leo nitakuwa kwa sababu namkanda zaidi ya goli 3.
Tatu.
Zaidi ya goli 3 kwenda mbele.
Tatu kweli?
Yale mambo yale 5G anaulia anaanzia pale. Mimi sikwambia.
Leo kama mambo ya Gamondi sasa hivi kwa kocha mpya.
Yule Belouizdad yule. Sawa. Sasa nikanda goli 3 kule kwao. Alipokuja huko alikula ngapi?
Alikula 4 yule.
Alikula 4. Hasa naenda kumhakikishia kama yeye ni mtoto kuliko yule.
Ila kocha wa Gamondi yuko kocha mpya huyu. Kaanza tu amefungwa juzi goli 2.
Nasema hivi, huwezi kumlaumu kocha. Yaani kwa mtu mwenye anayejua mpira huwezi kumlaumu kocha mgeni. Sio, umeelewa? Huwezi kumlaumu kocha.
Kwa hiyo goli ngapi unamfunga MC Alger?
Nampiga chuma 3 kwenda juu.
3 kwenda juu.
3 kwenda juu.
Nakuja
Kipindi cha kwanza anakula goli 2.
Nakuja kunywa juisi leo.
Nasema hivi, acha juisi tu. Acha kunywa juisi tu. Hata nauli kutoka huko uje uchukue kwangu, nauli ya kutoka na kurudi. Goli tano alafu na juisi unapata baridi. Juisi ya natural juice.
Eh bwana, mmesikia? Nimepewa juisi huku bwana, kama Yanga leo asiposhinda goli zaidi ya 3. Nimepewa juisi na moja kati ya shabiki wa Yanga anatamba sana kwamba leo timu yake inaenda kumkanda MC Alger nyumbani.